Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Ridhiwani Kikwete amekutana na watumishi wa chuo cha ufundi Arusha Technical College na kufanya nao mazungumzo akikagua ufungaji wa mfumo wa tathmini ya mahitaji ya rasilimali watu na ukaguzi wa utendaji kazi serikalini. Akizungumza na watumishi hao, naibu waziri huyo amewakumbusha watendaji kuhakikisha kuwa wanaitumia mifumo hiyo vizuri ili kuweza kuleta tija na kupunguza matumizi makubwa ya serikali ikiwa ni pamoja na mishahara na kusaidia serikali kupanga utumishi na kuleta matokeo mazuri.
Wale 33 tuliosema kupitia hii mfumo wa HR assessment. Na hakika kabisa, kwa sababu hapa napo ni sehemu ambayo tunataka tuchukue ile wanasema ile business process yote, na hakika kabisa hao wataalamu wangu watatupa taarifa kama kweli au 33 wanahitajika au ni zaidi ya hao. Kwa sababu pia unaweza kuwa wewe unaona kwamba kwa sasa hivi hapa magepu nionayo 33, kumbe tunahitaji hapa ni zaidi ya 40. Unaweza kukuta namna hiyo. Au kumbe wakati mwingine pia unahitaji watu labda watano tu. Kwa maana kwamba yale mambo yote kumbe yanaweza kufanyika na watu hao. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie mkuu wa chuo, lakini pia kupitia wewe tuzungumze na Watanzania kwa jumla kwamba serikali imekuja na mfumo huu kwa nia njema kabisa. Hakuna nia ya kufukuzia watu kazi. Hakuna nia ya kuumiza watu, hakuna nia ya kuwafanya watu wakose ajira zao. Nia ya serikali kubwa kuliko zote ni kuupanga vizuri utumishi wa umma, ili utumishi wa umma huo uweze kutuletea kwanza namba sahihi tunayohitaji, lakini pia serikali iweze kujua namba sahihi ya upangaji wa mishahara pia. Maana kwenye mishahara huko kuna watu wakati mwingine mkuu wa chuo anaweza kuwa amehama hapa Arusha Tech, labda amehamia Dar Tech, lakini mtu huyu ukiingia kwenye mishahara taarifa zake bado yuko wapi? Arusha Tech. Huu mfumo unakuja kutuambia hali halisi, lakini pamoja na mfumo huu pia unakwenda kutusaidia kupata wafanyakazi au watumishi wenye competence, kwa sababu mtakavyokuwa kama hivi, kwa mfano mmekuwa kama hivi, let's say kwamba baada ya ku clear hizo data tunasema sasa sijui kuwa mnahitaji kwetu sisi kule ofisini tunaita ku clear data, yani kujua wafanyakazi hewa, bado pia huu mfumo unaenda kujua pia wafanyakazi hewa, maana bado wapo. Pia tutawajua kwamba bwana kuna jina lipo na mishahara inaingia, lakini mtu huyu haexist. Maana kuna wengine wamefukuzwa kazi, kuna wengine wamefanyaje, lakini bado wako baadhi ya watu wako katika maeneo. Kwa hiyo tunataka tukajue pia tupate wafanyakazi ambao tunaweza tukawa train vizuri, tukawa unasema kwa lugha ya kisomi kuwa incapacitate vizuri, ili muweze kupata competence inayotakiwa. Kwa mfano leo hii mkuu wa chuo ukijua kabisa kwamba bwana idara hii nilionao hawa ndio hawa hawa nilionao, ni rahisi kwako wewe kuwapangia hata taratibu. Leo hii kwa mfano wako baadhi ya watu tulikuwa kwa rasi anatuchekesha pale, anasema kuna baadhi ya taasisi mtu begi lake linakaa kwenye gari. Utasikia leo alikuwepo hapa amekwenda Dodoma. Akiwa Dodoma utasikia amepokea barua kule anakwenda Dar es Salaam. Mzee mtu wiki mbili tatu mzee anayumba yumba tu. Na kama nyinyi tena wasomi kabisa utasikia anafanya research. Kumbe hakuna lolote. Sasa mambo kama haya yote tutaweza kuyapata vizuri juu ya haya, lakini kujua pia mahitaji halisi ya maeneo. Hili ni moja jambo kubwa sana. Mfumo huu unaweza kutuambia kwamba bwana, kwa hapa tunayo wafanyakazi wangapi, tunahitaji wangapi, lakini pia kuweza kujua, lakini pia mazuri kuliko yote, kuiwezesha serikali kupanga mishahara vizuri. Leo hii tunazo changamoto kubwa. Ziko baadhi ya maeneo watu wanaonekana wanapendelewa sana, yako baadhi ya maeneo wanaonekana watu hawapendelewi, lakini yote ukiangalia wakati mwingine ndio kama ninavyosema kwamba yako maeneo watu wanaonekana kupendelewa kwa sababu ya fursa zilizomo katika maeneo hayo ambazo pia zinatokana na aina ya idadi ya watu na aina ya watu wanaoshiriki pale. Lakini kupitia hili manake serikali itaweza kupanga vizuri mishahara, lakini pia kuangalia pia na uendeshaji wa shughuli nyingine za kiserikali kama ambavyo zinakwenda katika nchi yetu. Ndugu mkuu wa chuo, Ni tamaa yangu leo tuzungumze ikiwezekana mpaka kesho. Unajua ukifika kukutana na wenzako, na mimi msomi pia. Kwa hiyo unajisikia raha kuongea. Lakini nataka tukubaliane na mkubali katika haya ambayo nimekuja nayo siku ya leo. Kubwa zaidi kwangu mimi ni kuja kuongea nanyi katika maana kubwa, kuendelea kuwatia moyo, kuendelea kuitetea na kuifanyia kazi nchi yetu. Tanzania inatutegemea. Tanzania hii haina mwenyewe isipokuwa mwenyewe ni wewe na mimi. Kwa maana kila mmoja anayo nafasi yake ya kutengeneza hilo.